We ask SautiSol humbly and respectfully, please cooperate with us. We are your CMO and we are telling KECOBO, keep off. You are not a CMO. You are government agency.
Vuta ni kuvute kati ya chama cha hakimiliki ya muziki nchini MCSK na bodi ya hakimiliki inaendelea. Kisa ni hafla hii ya Jumatatu kumtangaza Martha Karua kama mgombea mwenza wa kinara wa Azimio Raila Odinga. Taarifa ya malalamiko ya SautiSol iliungwa mkono na bodi ya KECOBO iliyoelezea kuwa MCSK haina ruhusa ya kutoa leseni maalum ya jinsi wimbo huo ulivyotumika wakati wa hafla ya Azimio.
Are out to kill CMOs. Even their statement was just to spite CMOs because we issued a license. The whole idea was not about synchronization. In fact, you should go to KECOBO and accuse them because we gave a proposal through public participation for them to gazette new tariffs that would have been higher. We would probably have charged the Raila Odinga campaign a million or 2 million, but they refused to gazette. As a CMO, we cannot gazette.
Kulingana na KECOBO, leseni ya usawazishaji hutolewa na mtunzi wa wimbo au mzalishaji.
Just nonsensical systems that are meant to benefit cartels.
Mutua ameilaumu KECOBO kwa sintofahamu iliyoko na kuitaka ijitenge mbali na yasiyokuwa majukumu yake.
We are telling KECOBO, keep off, you are not a CMO. If there is an issue, do it in the boardrooms. Call us and we are available. But do not issue statements that cast aspersions on the credibility of the licenses issued by CMOs. The government is not a CMO. KECOBO is not a CMO. Broadcasters are not CMOs. So we are advising all those other people to keep off.
Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.